Nyakati za usiku tunakutana na huyu mwamba anaitwa Florin. Tunamuona anatembea kwa shida huko kabeba mfuko fulani. Hatuelewi kwenye mfuko huko kuna nini, lakini anaonekana na majeraha kwa sababu anashindwa kutembea, anatembea akiwa anachechemea. Akawa anatembea kuelekea katika hospitali ambayo ilikuwa karibu ya eneo hilo. Kwa bahati mbaya akawa amedondoka, lakini nesi mmoja anayefanya kazi katika hiyo hospitali akawa ametoka. Akawa anamuuliza, mheshimiwa, shida nini? Baadaye ya kumsaidia akazidi kumshangaa na kumuuliza tu maswali. Nesi mwingine akawa ameingia kwa wakati huo. Wa kwanza anaitwa Messi na huyu wa pili anaitwa Abi. Abi akamwambia Messi, kwa nini tusimsaidie kwanza badala ya kumshangaa? Messi akamuuliza, mwamba, una shida gani? Umepata ajali au ni nini? Mbona unavuja damu nyingi sana? Mshikaji akawa amenyamaza tu. Abi akasema hebu tunaomba tumsaidie. Messi akasema tunaweza kuja kumsaidia wakati hana kitambulisho. Hapo alipo hana kitambulisho na inaonekana kabisa hili ni jeraha la risasi. Hatuwezi kumsaidia kama hana ripoti yote kutoka kwa polisi. Muda kidogo akaingia bidada fulani anaitwa Raja. Raja akamwambia, inakuwaje mnamshangaa mgonjwa baada ya kumsaidia? Messi akadakia akasema hatuwezi kumsaidia kwa sababu hana utambulisho wote kutoka polisi na inaonyesha ana jeraha kubwa sana, na hapo alipo hata NIDA hana. Daraja akamwambia Messi, hivi wewe ni daktari kweli? Uli hapa kwa ajili ya kumsaidia wagonjwa, kwa nini unachagua mtu wa kumsaidia? Yaani unasubiria mpaka ripoti ya polisi ije? Kwa nini usimsaidie mtu wakati ana matatizo, wakati anavuja damu nyingi hivi, akifa wewe utajibu nini? Messi akasema mimi hiyo hainihusu. Mimi kazi yangu ni kupokea mgonjwa na lazima awe na ripoti. Kama hana ripoti lazima awe na NIDA, lazima awe na utambulisho. Tuweze kumpokea mtu tu hatumjui. Akifa nini kitatokea? Daraja akamwambia Abi, hebu naomba nisaidie kumuingiza huyo mgonjwa ndani. Messi akasema hapana, hawezi kupita hapa. Daraja akasema Messi, nakuomba hebu sogea tumuingize mgonjwa ndani. Messi akasema hawezi kupita, hawezi kupita, mimi ndio sekta hiyo ya mpokezi, siwezi kuruhusu apite tu, hana utambulisho wote, hana ripoti yote, mimi hiyo kitu siwezi kuiruhusu. Sasa Daraja akamcheki, akamvuta kwa nguvu, akamtoa, akamweka pembeni. Kisha akamwambia Abi, nisaidie kumuingiza huyo mtu ndani. Wakawa wanasaidiana pale kumuingiza mshikaji ndani. Messi akachukua simu kisha akapiga picha akasema, lolote litakalotokea bwana, mimi sihusiki. Lolote litakalotokea mimi mikono yangu haihusiki hapo. Mtahusika nyinyi wenyewe. Bwana, mimi naitwa King na hii ni Kingsonjr. Hakikisha una subscribe, una like, unabonyeza alama ya kengele ili inavyofuata mwendelezo basi na wewe uwe pamoja, ili tunavyoachia vichupa vikali ili na wewe usipitwe bwana burudani hii. Michupa mikali ambayo inakuja inayoelimisha na kuburudisha, hapa ndio mahali pake. Sasa mshikaji akamuingiza ndani kwa haraka na huduma ya kwanza ikawa inaanza. Sasa mwamba ameshika mfuko wake ambao hataki kabisa kuachia, na sehemu aliyokuwa ameweka mfuko ndio sehemu ambako alikuwa amepata jeraha. Nesi akamwambia unavuja damu nyingi sana, hebu naomba tupatie mfuko alafu tuweze kukusaidia. Mshikaji akawa anakataa, ndio kwanza akawa anaushika kwa nguvu, hataki kuachia. Sisi hatujui kwa nini mshikaji mfuko anaung'ang'ania sana, hatujui kuna nini. Nesi akamwambia unajua unavuja damu nyingi sana na ukifanya mchezo unaweza kufa. Hebu nipatie mfuko na mimi nakuahidi kwamba nitakupatia pindi tu utakapoamka. Niamini. Naomba nipatie mfuko tuweze kukutibia. Mwamba akamwangalia, mwishoni akaona uachie tu, maana anaweza akafanya masiara hapa akafa. Akawa ameachia mfuko, akawa amehifadhi, matibabu yakaanza. Sasa baada ya kufanya huduma ya kwanza pale, mwamba akawa amepata nafuu kidogo. Baada ya kumshona pia na jeraha lake, akawa ameamka. Lakini alipoamka akawa anaita tu, mama, mama, mama. Daktari akasema mimi naitwa Daraja, lakini mwamba akazidi tu kuita jina la mama, mama, mama. Daraja akasema sikuelewi unachosema. Mwamba akasema samahani sana kwa hili. Mwamba ikabidi atukumbushe sasa masaa kadhaa yaliyopita asubuhi kabla hajafika hapo hospitali. Tunaona jamaa wako kwenye gari, wengine wameficha sura zao. Mmoja akasema, bwana, mko tayari tuanze? Kabla hajaongea hivyo, kuna mmoja ambaye alikuwa amevaa maski akawa amefungua mlango kama vile anataka kutoka nje. Mshikaji akasema huyu jamaa amemtolea wapi huyu? Mshikaji mmoja akasema ah, huyo mshikaji ana shida bwana. Ni mshikaji wangu, ni wa kitaani, kwa hiyo nimeona tujiunge naye kwenye timu wakati huu. Mshikaji akamwangalia, we, hebu onyesha sura yako. Jamaa ikabidi afungue sura yake ili aweze kuonyeshwa. Jamaa akamcheki, oya, mbona kama mtoto wa mama hivi, ataweza kweli hii kazi? Eti we, una uhakika hii kazi unaiweza? Mwamba akasema uhakika yani. Ndio mambo yangu haya. Nishaiba sana kuku na bata nini, sijawahi kunaswa hata siku moja, kwa na bahati ya kutokamatwa. Dereva akasema ah, sawa. Ah, sikilizeni mabwana. Tuna dakika 15 tu, dakika 15. Naomba sana tutumie dakika 15 tu, kazi ianze. Kwamba wakashuka kwenye gari moja kwa moja nini kuelekea kwenye hilo jengo ambalo walikuwa wamepanga kuiba.
Wote chini chini, funika vichwa, kaa kimya. Ukinyenyua tu kichwa na kulipua, kaa kimya. Wakaanza kukomba zile hela za mezani nini, wanaweka kwenye mafuko nini, kwenye mabegi. Sasa kuna polisi ambaye ndio mlinzi wa hilo jengo, na huo muda ndio ulikuwa muda wake wa kula nini, akawa ametulia kuanza kula. Sasa kuna dada fulani hivi wakati washikaji wanavamia, kuna mdada fulani akawa amepata upenyo na katika kukimbia, jambazi mmoja akawa amempiga risasi. Ule mlio wa risasi ukamshtua huyo mlinzi ambaye alikuwa hapa ametulia anajipatia zake chochote kitu. Akajua tu hapa kimeshanuka. Ikabidi achukue radio call na kuanza kuwataarifu wenzake kwamba waje kutoa msaada, wamevamiwa. Lakini kuna mmoja akawa anazuia wenzake wasiue. Kwenye mabishano mshikaji akawa ametoa maski na kuendelea kuwazuia. Sasa ilikuwa kosa kubwa sana. Nje vikasika vingola bwana, kuashiria kwamba polisi wako tayari nje hapo. Sasa wengine wakawa wameondoka, wametoka nje kwa ajili ya kupambana na polisi nini, majibishano zikawa zinasikika risasi huko. Mshikaji yeye ikabidi aingie ndani akakomba hela zote ambazo zilikuwepo pale, kisha akajichenga. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya yeye kuwepo hapo hospitali. Sasa Nisiabi akaja na kumuonyesha Daraja picha ya Mwamba kwamba anatafutwa, picha zake ziko mitandaoni. Si mnakumbuka mshikaji alionyesha sura? Sasa pale kulikuwa na CCTV camera mzee. Kwa CCTV camera zikawa zimenasa sura yake. Daraja ghafla uoga ukawa mwingi sana kwake, ukawa umetawala pale. Sasa ili kuhakikisha kwamba mshikaji ndo yeye au sio yeye, ikabidi wavute ule mfuko ambao mshikaji alikuwa anaung'ang'ania sana kuangalia kuna nini. Ile kucheki wakakuta kuna mabunda ya hela, mahela ya maana, sasampa maokoto. Wakasema aise, tumekwisha, tumemsaidia jambazi. Daraja akamvuta pembeni, Abi wakawaenda kuongelea huko pembeni. Baadaye tunaonyeshwa huyu mama yuko hoi, inaonyesha anaumwa sana, hali yake ni mbaya mno. Amelala tu, akawa anajigeuza huku, akawa anaita jina la Florin. Florin mwanangu, Florin uko wapi? Kumbe huyu ndo mama wa Mwamba aliyepewa msaada pale hospitali. Na Mwamba naye alipoamka tunakumbuka alikuwa anataja jina la mama, mama, mama. Kwa hiyo mpaka hapa tumejua kwamba huyu ni mama yake Florin. Huku dokta mkuu anamuita Abi na kumwambia, nilisikia Nesi Messi amesema kwamba kuna mgonjwa mwingine wa tatu yuko hapa. Ni mgonjwa gani huyu ambaye Nesi alikuwa anamzungumzia? Au una taarifa yoyote kumuhusu? Abi akasema itakuwa alikuwa anamuongelea mgonjwa wangu. Si unamjua yule maneno mengi, yani mdomo mdomo sana. Kwa hiyo usimzingatie. Daktari akasema oh, okay. Nesi Abi akasema naomba tu niende nikaendelee na kazi zangu kwa sababu nataka nimalizie shift ya usiku ili niache mambo yakiwa vizuri. Daktari akamruhusu akamwambia sawa, nenda. Abi akaenda kumsanua shoga yake akamwambia, Daraja sikia, tuko kwenye matatizo makubwa sana. Dr. Hasani ameniuliza kuhusu mgonjwa wa tatu aliyemsikia kwa Nesi Messi. Daraja akaona tumeisha. Abi akasema lakini sikuongea naye chochote. Hofu yangu tunaweza kupoteza kazi yetu. Na zamu ya Messi ataingia muda si mrefu. Na unamjua yule ni mzee wa kamdomo, yule ni mtu wa kamdomo, anaongea na mdomo sana. Muda wote ni chu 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 chu. Daraja akauliza kwa tunafanyaje rafiki yangu? Abi akasema hapa cha kufanya ni kuwapigia simu polisi tu. Daraja akasema hapana, huyu bado ni dhaifu na hali yake ni mbaya sana. Kuwapigia simu polisi kwa kweli itakuwa jambo gumu. Tusifanye hivyo. Abi akasema Dara, sikia, huyu ni jambalika, anatafutwa. Najua unapenda kusaidia watu, ameua watu huyu. Daraja akasema najua, lakini ulisikia kwenye habari mwandishi alisema kwamba yeye alijaribu kusaidia mwanamke na tangu afike namsikia anamuongelea tu mama yake, namuonea huruma sana. Abi akasema sikia, jitoe kwenye hiyo huruma, yani jitoe kabisa. Tupo kwenye matatizo, tupo kwenye matatizo ambayo yanaweza kusababisha tukakosa kazi yetu. Labda cha kukusaidia tudamke asubuhi tukamtupe, au tuwapigie simu polisi tuwapatie, kwa sababu kazi zetu sisi zitakuwa hatarini sana. Daraja fikiria kuhusu hicho. Daraja akasema basi naomba nimbadilishe nguo halafu nitamuomba aondoke. Abi akasema sawa, vyovyote itavyokuwa, imradi tu tusije tukafanya vitu tofauti tukapoteza kazi yetu ambayo tuliianza kwa muda mrefu sana. Sasa wakati Abi anatoka nje, akaona polisi wanakuja maeneo ya hospitali yao. Akaona da, bora kibarua kama kinaenda kuota nyasi hivi. Akarudi ndani mbio na kwenda kumwambia shoga yake. Daraja naye akaja mbio mpaka kwa Mwamba. Akamtaka aondoke, aondoke chapu, yani abebe kila kitu chake aondoke. Mshikaji akawa ana sita, bila kumwambia najua kwamba umeiba na we ni mwizi. Mwamba akawa ana sita sita. Binti akamwambia usindanganye, nimeona pesa zako ulizoiba kwenye mfuko na kwenye mfuko humo humo kuna bunduki pia.
Alafu sasa usichokijua ni kwamba polisi wako hapa. Mwamba aliposikia polisi akachanganyikiwa. Akasema nifanyaje, naomba nisaidie. Binti akamwambia sikia, siwezi kupoteza kazi yangu kwa ajili yako, ila ngoja. Bidada ikabidi amsaidie kumtoa nje, ila kwa kupitia mlango wa nyuma wa hospitali. Sasa polisi wakafika, wakawa wanamuhoji Kamdomo, yani Messi pamoja na Abi naye akawa amefika pale. Polisi wanasema kuna mhalifu ambaye aliiba na alitoroka, lakini kamera za CCTV zinaonyesha kwamba amekimbilia maeneo ya mitaa hii, alikimbilia kwenye maeneo ya hospitali yenu hapa. Kuna mgonjwa wote ambaye mlimpokea ana jeraha lolote la risasi? Kamdomo akasema hakuna. Sisi wagonjwa ambao tunaripoti nao ni wagonjwa wawili tu, mwanamke na mwanaume. Abi naye akadakia akasema kweli kabisa. Polisi wakawacheki, aisee wakawa wamesalimika kwenye hilo. Baadaye Abi akamfuata Kamdomo Messi, kisha akawa anamuuliza kwa nini ukusema ukweli kwa polisi kwamba kweli tulimpokea mgonjwa ambaye alikuwa na risasi? Messi akasema we, naijua hiyo kwamba sijitaki au silijui gereza. Nina mume ananitegemea, nina familia inanitegemea, na mimi mwenyewe nahitaji kuishi eti. Siwezi kwenda kuozea gerezani. Alafu usizani kwamba nilifanya hivyo kwa ajili yako. Usizani kwamba nilifanya kwa ajili ya huyo mgonjwa wako. Usizani kwamba nilifanya kwa ajili ya huyo rafiki yako Daraja. Mimi nilifanya kwa ajili yangu mimi binafsi. Kwa sababu najua ningefanya hivyo ningeambiwa tu twende ukaisaidia polisi. Kuisaidia polisi huwezi ukaisaidia ukiwa nje, unaisaidia polisi ukiwa selo. Sasa bibie Daraja akiwa kwenye gari akawa anamwambia mshikaji kwamba nataka nikupeleke polisi, siwezi kupoteza kazi yangu kwa ajili yako. Lakini kama uko na location unatamani nikupeleke sehemu, naweza nikakusaidia kukupeleka. Uniambie wapi unataka nikupeleke ili nikushushe mimi tuachane na wewe yani. Wakati anaongea mshikaji alikuwa kimya. Kila akiongea mshikaji amjibu. Ikabidi ageuke, kugeuka akamkuta mwamba amelala. Ikabidi amcheki pale kumshika, akajua da yupo kwenye hali mbaya sana. Akawa amechanganyikiwa. Akamwambia ni wewe usije ukafa mikononi mwangu, tafadhali usije ukafa mikononi mwangu. Akawa ameshuka pale. Sasa akawa anajiuliza huyu si ni mtupe, si nifanyaje? Baada ya kufikiria kufikiria, ikabidi ampeleke kwake. Akamtibia vizuri. Baada ya kumtibia mwamba ameamka. Mwamba baada ya kuamka akawa anajiuliza hapa niko wapi? Binti akasema sikia, huko kwangu. Nilitaka nikupeleke polisi, ila nilipoona unavuja damu nyingi, sikutaka kifo chako kiwe mikononi mwangu. Mwamba akasema nashukuru sana kwa hilo. Ili akasema we usiniigizie, yani usiniletee michezo kabisa. Wakati we ni mnyama umeua watu huko, alafu sasa hivi unajifanya kama vile una huruma. Tena bidada ili kuhakikisha akachukua bunduki ya mshikaji kisha akamnyoshea. Mwamba akasema hebu tulia, hiyo ni bunduki eti sio makeup. Bidada akasema kumbe na majambazi nao wanaogopa bunduki wakati hiyo hiyo ndio wanatumia kuwaua wengine. Mwamba akasema uje kuitumia tu, unaweza ukabonyeza chochote ukanizuru kwa bahati mbaya. Bidada akasema kuhusu kuitumia tu, najua vizuri kuitumia kwa sababu baba yangu alikuwa ni mjeda hapo zamani. Binti baadaye akashusha silaha kisa akamwambia nina swali moja tu nataka nikuulize. Kwa nini umeua watu? Mwamba akasema mimi hapana, sijaua mtu yoyote. Na huo haukuwa mpango wetu. Tulienda kwa ajili ya kuiba tu basi na kuondoka. Na nilienda na wale watu kwa sababu sikuwa na chaguo lingine. Na mimi ndiye niliyemzuia asiwapige risasi wale wafanyakazi wa kike. Binti akasema sawa, nililiona hilo sawa kwenye habari. Lakini kuna kitu najiuliza kutoka kwako. Hufanani kabisa kuwa jambazi. Mwamba akasema sikuwa na chaguo kabisa. Nilifanya ili niweze kumuokoa. Nilipambana sana, nikafanya kila kitu. Lakini nilishindwa hata kulipia bili za matibabu yake. Anasumbuliwa na sukari. Nilishindwa kulipia matibabu. Nilishindwa kulipia bili za hospitali kwa ajili ya yeye kuendelea na matibabu. Unafikiri ningefanya nini? Na isitoshe ana tatizo kwenye mguu, tatizo ambalo linakaribia yeye kukatwa mguu. Nilifanya hivyo kumuokoa, sijafanya hivyo kwa kupenda. Sipendi kuiba, nimejiingiza tu kwa tamaa ya kutaka pesa kwa ajili ya kumsaidia mamangu. Binti akamwangalia kisha akamwambia pole sana. Mwamba akasema inanibidi nipeleke hizi hela kwa sababu nisipofanya hivyo itakuwa ni kazi bure tu. Pili akasema hebu subiri. Huwezi kwenda lakini kwake ukiwa na shati lako hili lenye damu. Ngoja nikuletee t-shirt.
Sasa huko hospitali Kamdomo and Mercy yuko amekaa juu ya meza, anaperuzi, anacheka, anajiachia, yani anacheka kwa raha zake, anacheka kicheko cha nguvu. Sasa wakati anaperuzi akasikia taarifa ya habari kwenye TV bwana, akasikia taarifa ya habari watu watatu wamefariki na wengine watano wamejeruhiwa kwenye majibizano ya polisi na majambazi waliokuwa wamevamia jengo fulani kwa ajili ya kuiba hela. Maafisa wanasema majambazi wote wamedhibitiwa isipokuwa mmoja tu amefanikiwa kutoroka na anatafutwa kama picha yake unavyoiona hapo. Na zawadi nono itatolewa kwa yote ambaye atakafanikiwa kujua wapi alipo huyo mshtakiwa au wapi alipomuona. Bibi akasema, kumbe ndo yeye. Sasa taarifa imemfikia Kamdomo Mercy, huyu ni mbea mno. Sasa kweli atakaa kimya kweli, kwa sababu limetangazwa donge nono hapo. Hata wachoma kweli huyu. Na mwamba atafanikiwa kweli kufika kwa mama yake, maana picha zake zimesambazwa kila maeneo na anatafutwa mpaka donge nono limetangazwa. Hivi atatoboa kweli? Bwana, hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili inakuja hivi karibuni. Cha kukusii tu ni wewe kusubscribe, like, bonyeza alama ya kengele itakapokuja sehemu ya pili basi iweze kukufikia kiuzuri. Bwana, mimi naitwa King na hii ni KingsonJR.